Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu Muislamu, tuko katika siku takatifu za mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaingia katika siku ya furaha kwa waumini wote, ulimwengu wote. Tunafurahia siku kama hii kwa radhi za Mwenyezi Mungu na ajiri na mema tuliyoyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Lakini maal asafi, siku kama hii ni siku ya ibada, siku ya Idi ni siku ya kumtaja Mwenyezi Mungu, ni siku ya kumsabih Mwenyezi Mungu, ni siku ya kutenda mema, kuwasaidia maskini. Ndio Mwenyezi Mungu akatuwekea zakatul fitri, kuwasaidia mayatima, kuwasaidia wanyane, kuwasaidia wasiokuwa uwezo. Lakini maal asafi, siku kama hii janga la miraa ndio limetukua nafasi kubwa katika jamii ya Waislamu. Duru zinazoarifu kwamba katika maeneo yetu haya ya Coast 90% wanaotumia miraa ni ndugu zetu Waislamu, na hili lathibitika katika huu mwezi wa Ramadhani. Huu mwezi wa Ramadhani unapoingia, wauzaji miraa wana maneno husema. Mmoja katika vijana wa Kiislamu anamdai muuzaji miraa, amekwenda kutafuta pesa yake nyingi katika huu mwezi wa Ramadhani. Yule muuzaji miraa amwambia, la, mimi bwana sina uwezo wa kulipa kwa sababu biashara yangu imeanguka. Wajua nyinyi mkifunga na sisi biashara yetu yote yaporomoka, lakini nakuahidi siku ile ya Idi njoo asubuhi, ukitoka msikitini Idi, njoo asubuhi uchukue pesa yako. Kwa sababu gani? Siku ile ya Idi kwetu sisi pesa za miminika kumiminika. Haya tumeyafuatilizia kwa wauzaji miraa na tumewauliza masuala, wanasema hakuna katika siku tunaouza miraa zaidi kama siku ya Idi, Waislamu wanapotoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku ile twauza double na triple na triple, twauza miraa mingi sana katika mwaka mzima, hakuna siku tupata faida kama siku kama hii. Haya ni masikitiko. Mali alokuruzuku Mwenyezi Mungu uko tayari kwenda kuimarisha jamii nyingine, kuinua uchumi wa watu wengine, kuinua maendeleo ya watu wengine, na huku uko tayari kudhalilisha jamii yako kwa mali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alokuruzuku. Ndugu Muislamu, tumefungwa katika jela ya drugs. Hii ni jela ya drugs. Tumegawanywa kimakundi. Kuna miraa ambao wamegawanya wanaita high class, miraa ya high class. Kuna miraa ya kati na kati, kuna miraa ya chini. Muislamu maskini, maskini Muislamu, Mwenyezi Mungu atuongoze, ako tayari kujisifu kwa masifa kusema we mimi situmii miraa ya maskini, mimi natumia miraa ya high class. Miraa ya high class bei yake ni gani? Ni kuanzia 6,000, 7,000 mpaka 10,000. Tena inapofika siku ya Idi, masikitiko ni makubwa sana ndugu Waislamu. Yule mwenye miraa atuambia sisi kwamba inapofika siku ya Idi, kabla ya siku ya Idi tayari kuna watu wanakwenda kuweka oda za miraa. Mtu anakwenda kuweka oda ya siku tatu kabla ya Idi, tena akijigamba kwamba mimi nataka kulipiza kisasi, nataka kulipiza kisasi kwamba mwezi mzima mimi nimekuwa katika somo sikula miraa, na hii Ramadhani leo ni Idi, kwa hivyo mimi nalipiza kisasi na la double triple. Anachukua miraa mingi. Subhanallah, pesa zile ni Mungu ndo alokupa, si zako shekhe. Unaweza kusaidia maskini, unaweza kusaidia mayatima. Siku hii ni siku ya kumtii Mwenyezi Mungu. Asemaje Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Asema man asa Allaha yawmal idi, mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi, kaman asahu yawmal waidi, ni kama alomuasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala siku ya uwanja wa hisabu, siku ya Kiyama. Wewe ukifanya maasi haya siku ya Idi ni kama ulomuasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika uwanja wa hisabu siku ya Kiyama. Kaida ya kisheria ni lipi linalokuhalalishia miraa? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema wazi, kullu muskirin haram, kila chenye kulewesha ni nini? Ni haramu. Ni daktari gani ulimwenguni alothibitisha kwamba miraa si drugs? Miraa ni drugs na drugs ni haramu katika Uislamu. Tusiingie huko. Mwenyezi Mungu atuongoze ndugu zetu, atuhifadhi na majanga kama haya. Na kwa kuwa janga hili ni haramu, kwa kuwa ni drugs kweli, angalia ulimwenguni ni nchi ngapi za Europa ambazo zimekwenda kuharamisha miraa. Isitoshe hapa kwetu Kenya, nchi jirani tu Tanzania, hebu ingia na miraa uone. Kwa kuwa miraa ni drugs kama drugs nyingine, Muislamu hajali. Tumefungwa katika jela hii kiasi ambacho kwamba Muislamu yuko tayari mpaka kuunda vyama vya kuchanga. Vyama vya kuchanga, jamaa, tumefikia hadi hii tuunda vyama vya kuchanga. Kila Jumamosi mmoja katika watu sita wanachanga. Kila Jumamosi mmoja ndo anayenunulia watu wote nini?
Miraa. Na kila siku kila mtu alipa 500 ama alipa 1000 ama alipa 2000 mpaka ifike wiki ndio yule ni siku yake ya kununulia jamii miraa. Kwa nini tusiunde vyama hivi vya kufikiria kuna mayatima sehemu gani tuwasaidie? Kwa nini tusiunde vyama hivi vya kufikiria kuna maskini wenye haja, wenye kuhitaji, tufanye kheri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Allah Allah, Mwenyezi Mungu atuongoze, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atupe nusra. Ndugu Waislamu, haya ni mambo ambayo tuyaangalie vyema sana katika jamii ili tuweze kuendeleza jamii yetu, tuweze kulea watoto wetu, tuweze kufundisha watoto wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu.